Leo naongea msamaha ni lango la kutuingiza kwa kusudi la Mungu. Sema amina. Msamaha ni nini? Ni lango. Usiku nitaongea habari ya neema kwa revival. Saizi nazungumza msamaha ni mlango wa kusudi la nani? La Mungu. Sema msamaha. Bwana asifiwe. Msamaha ni nini? Msamaha ni nini? Tunaongea habari msamaha ni mlango ama lango la kutuleta kwa kusudi la nani? Sema kusudi la Mungu. Asante Roho Mtakatifu, pokea utukufu mbinguni. Uliza mtu msamaha ni nini? Bwana asifiwe. Msamaha ni lango la kutuleta kwa kusudi la Mungu. Kuna utofauti between msamaha na rehema. Na nielewa? Between msamaha na rehema kuna utofauti. Sema amina. Msamaha ni nini? Msamaha ni kile kitendo cha kuachilia. Msamaha ni kitendo cha kuachilia mambo ama kosa ulilokosewa. Bwana asifiwe. Msamaha ni kitendo cha kuachilia nini? Kuachilia, unaachilia. Moyo wako wakati umekosewa umebeba. Aidha umebeba mtu ama umebeba duka lake, alikuuzia vitu ambavyo si sawa. Aidha umebeba bodaboda, alikuendesha vibaya. Aidha umebeba fundi wa viatu, kiatu chako alikishona vibaya ukamlipa. Ulipoondoka kijamaliza wiki kimekatika. Umebeba ile kazi imekukasirisha, huyu fundi si mzuri, pesa yako ulimpatia nzuri. Aidha umeuziwa maziwa, sema maziwa. Umeuziwa maziwa na mtu, na huyu mtu maziwa yake yako na maji, si maziwa safi. Ulipogundua na wageni chai uliyopika haikufurahisha wageni, alitia ndani maji. Sema msamaha. Kwa hivyo unapokuwa na lile jambo umebeba. Kwa hivyo unaposema umeachilia, umefanya nini? Umemsamehe. Bwana asifiwe. Msamaha si uvumilivu. Msamaha si kuvumilia. Kuvumilia mtu anaweza kuwa anaumia anafanya nini? Lakini msamaha ni kuachilia. Wacha nifanye demonstration kidogo hapa. Ebu nitatumia nini? Nisaidie Roho Mtakatifu. Ebu nisaidie. Wacha nichukue hiyo ako. Okay. Nisaidie kiti. Nisaidie kiti. Ebu nisaidie kiti kingine. Shikilia kiti. Weka chini. Na usivivalishane. Sawa? Beba hiyo kiti, usivivalishane. Nisaidie kiti kingine. Hawa ni watu, haya ni makosa. Hili ni kosa lingine. Amekosewa bado. Alafu haya, songa baba, ni majibu ya maombi. Majibu ya nini? Kuna kitu ameombea kwa muda mrefu, anataka ajibiwe na Mungu. Sasa anataka majibu, kuna kitu anataka Mungu afanye, na Mungu ametumana malaika. Sasa nataka uchukue hii pesa bila kuweka viti nini, letee kiti kingine. Leta, leta vyote vyo, niletee kimu, leta, leta kimu my brother. Weka zigizaga, zigizaga. Weka zigizaga. Zigizaga namna hii, ziangalie tofauti. Yes. Yes. Fanya hivi. Fanya wewe nitakufuta kazi. Fanya pesa hivi, nitakufuta kazi.
Na sione kama ni makaratasi, aione kabisa ni 500. Yaani huo ni unabii umenenwa kwa madhabahu. Reverend ametabiri mpaka akalia machozi kwa ajili ya maisha yako. Ukajua hii Bwana leo Bwana anafanya. Lakini wakati Reverend amaliza kutabiri tu pa, malaika amekuja na kile Reverend amenena. Lakini ona hawa watu. Ona hawa. Hapa kuna mama wa jikoni ako ndani yako. Hapa kuna protokoli alikupokea vibaya. Hapa pengine kuna mwalimu wa Sunday school uliambiwa kwamba alitolea mtoto wako sauti. Lazima atolewe sauti. Mbona msikitini wanachapwa? Msikitini wanafanya nini? Lakini kanisani Reverend tunakuta mzazi anapea mtoto simu, anacheza game kwa church, ana watch cartoon, ibada inaendelea. Sasa Asha anakuja anachukua simu, alafu inakuwa ni case. Hata mwingine anasema tahama hiyo kanisa kama watoto wanazidi kuchezea simu. Sasa ndio hiyo amebeba. Hapa amebeba mwanakwaya. Kuna wimbo wanakwaya waliimba akasema ni yeye ameimbwa. Hapa amebeba mwalimu aliyehubiri lunch hour. Alipofundisha alisema nilijua tu ni mimi, si niliona wakiongea. Alikuwa anaambiwa alafu akatengeneza ujumbe in the name of maandiko, kumbe ni mimi. Najua tu. Sawa, walio juu tutawangojea chini, utangoja sana. Bwana asifiwe. Nini inatokea? Sema msamaha. Lazima uelewe tunapoongea kuhusu msamaha ni nini. Wewe sema ya kwamba nimemsamehe lakini sitasahau. Hujasamehe bado, una pretend. Una pretend. Bible inasemaje kitabu cha Isaya 43, Isaya 43, Isaya 43 mstari wa 25. Isaya 43:25. Isaya 43:25.
Kitabu ni cha Isaya mlango wa 43 mstari wa 25.
Naam. Kidogo hiyo mic yako unaweza tukutukutu ukatoa tukutukutu kidogo. Soma, soma.
Mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Yes. Asante. Mungu amesema ndiye anafuta nini? Makosa. Uliza mwenzako, ulifuta makosa uliandika kwa notebook? Bwana asifiwe. Uliza, ulifuta makosa kwa notebook? Na kuna wale hawajaandika kwa notebook, wameandika ndani ya simu. Mwingine ameandika kwa kompyuta, kwa simu mpaka akaweka reminder. Yaani reminder imewekewa nini? Ikifika date fulani pa anakumbuka huyu ndiye alinichafulia nguo akipita na magari yake. Ameweka reminder makosa. Mungu yani mwanzilishi wa msamaha ama msingi, sema msingi. Msingi wa msamaha ni Mungu mwenyewe. Msingi wa msamaha ni nani? Kama Mungu anasamehe, hauna budi kufanya nini? Bible inasema hivi, kuna dhambi ya mauti na kuna dhambi si ya nini? Ukisamehe basi weka boundary, weka nini? Kuweka boundary unalinda moyo wako, unalinda moyo wake. Weka boundary after kusamehe. Huyo mtu kishamsamehe, weka nini? Mipaka, mipaka ya kuongea, mipaka kukula naye, mipaka kucheka naye, mipaka kuombana vitu, mipaka kukopeshana pesa. Weka boundary. Ile boundary ita nini? Ita create heshima, ita create love, ita create peace. Sema peace. Hebu gonga mtu haifai, mwambie we futa makosa kwa notebook. Sema amina. Kwa sababu tunaishi duniani, watu watakosea na tutakosea. Sema amina. Tunaishi wapi? Watu watakosea, tutakosea. Paulo akasema jamani, msichangamane na wazinzi na watukanaji na walevi na washerati. Lakini akasema hivi, lakini sasa sisemi ya kwamba msichangamane kabisa, kwa sababu hapo ingawa lazima mtoke wapi duniani mwende wapi? Lakini akasema jitengeni na wao. Maana unafanya kwa kampuni, kuna mtu ni wa matusi. Unafanya kwa kampuni, kuna mtu ni wa, yani ako hivyo, utaacha kazi uwezi. Bwana asifiwe. Kuna mtu labda pengine Ni mwanakwaya mwenzako. Sasa movement peke yake ifanye umchukie, hata tukienda hivi anakujaga hivi. Unanielewa? Yaani yeye tukiendaga hivi yeye anakujaga hivi. Hiyo tumchukie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si tumweke nyuma basi, wale tunajua kuzikwenda kama Rose Muhando tufanye nini? Ushaona mahali video ya klipu za Shushu akidance? Ushaona video ya Shushu akidance kwenye uimbaji wake? Ushai kuona? Hapana, kwa sababu yeye hana hiyo grace ya kudance. Ila ni mtumishi wa Mungu kwa sababu yeye ni worshiper. Lakini weka Rose Muhando, weka kina Boni Mwaitege, weka kina Martha Baraka. Ushaona Martha Mwaipaja ana dance? Ushaona? Kwani si mtumishi wa Mungu? Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Kwenye ufalme wa Mungu ofisi ni nyingi. Kila mtu kwenye ofisi yake anafanya vizuri kwa kujenga ufalme wa nani? Bwana asifiwe. Sijui kama nasaidia mtu. Sema msamaha. Msamaha hauna age. Msamaha hauna age. Msamaha hauna wingi wa miaka ya wokovu. Msamaha haujui title. Haujui nini? Msamaha ni msamaha, hauna cha title. Vile mzazi unataka mtoto akuombe msamaha, ndivyo Mungu anataka umuombe nini? Na ndivyo sometime mzazi unaweza ambia mtoto, mwanangu pole, I'm so sorry. Najua ni makosa kumwambia mtoto ni sawa, lakini kuna kitu dhamiri yako inakushuhudia hapa, kusema kweli maamuzi umefanya si mazuri. Mwambie mwanangu so sorry. Ni makosa. Kwani utabariki sio mzazi? Si bado ni mzazi? Kumwambia tu sorry mwanangu. Kwa hiyo tunaongea habari ya nini? Ya msamaha. Naongea habari ya familia na hata kiroho. Sema amina. Msamaha, kama Mungu anasema mimi ndimi nifanye nini, nasamehe, nafuta makosa yako. Kwa hivyo Paulo akasema hivi, tusitende dhambi kwa sababu msamaha upo. Hapana. Chukua hii pesa. Wewe usisonge karibu na hizi viti, na usivalishe nyingine kwa nyingine. Wewe rudi. Ujanja utaisha leo. Wewe rudi. Chukua na hiyo. Niletee kiti kingine. Ujanja utaisha. Unabarikiwa lakini. Beba. Niletee kwa kameza. Letee kameza. Niwekee hapo kameza yako. Abebe yote. Beba nako kameza. Beba kameza. Sema amina. Amefika wapi? Amefika wapi? Ndio unaona unabeba watu mpaka unafika wapi? Ukifika mwisho number 1, unasikia sauti inakwambia acha kanisa. Unasikia sauti inakwambia acha huduma. Unasikia sauti inakwambia usiende mazoezi ya praise, usiende mazoezi ya kwaya. Unasikia sauti inakwambia si lazima ukuwe usher, si lazima ukuwe mzee wa kanisa, si lazima ukuwe intercessor. Unaweza kaa mshirika wa kawaida. Unakaa. Ukishakaa inakwambia fanya hivi, leo watch ibada kwa nyumba. Watch ibada wapi? Unaenda unakaa nyumbani. So mambo watch ibada kwa nyumba. Unakaa kabisa kwa sofa, unaekelea mguu. Una watch ibada Sunday ya kwanza, Sunday ya pili. Sasa ukiwa kwa nyumba, shetani anakuletea kuangalia makosa. Yaani wewe hiyo siku sasa ile angalia. Sasa nini anafanya ile? Ai, watu wengine nao angalieni hii maneno hii. Basi unakaa unaangalia makosa. Sunday nyingine inakuja unasema leo hata usifungulie nini? Si uende ukatembelee tembelea fulani. Unaenda kutembelea mtu na ni Sunday, hata hujaenda church. Kulikuwa na kuna vile utaipanga mpaka itaingiana.
Ndiye asikuulize mbona hujaenda church. Ukifika pale ndio utaanza. Unajua sasa siku hizi makanisa ilikuwa zamani, zamani ndio watu walikuwa wanaokoka. Siku hizi hakuna wokovu. Siku hizi hakuna nini? Watu wanajifanya wameokoka. Hata siku hizi hata kuna zamani tukiokoka. Sasa rudi hiyo zamani basi. Rudi nini? Maana maandiko yasema ya kwamba kumbuka jinsi ulivyofanya nini, ulivyopokea. Kumbuka kwenye kitabu cha Ufunuo. Kumbuka njia ya kwanza. Bwana asifiwe. Sema msamaha. Sasa mtu mwenye msamaha hawezi kaa nyumbani, hawezi kukosa kwenda ibada. Maana hata kama amekosewa haendi kuabudu mtu, anaenda kuabudu nani? Mungu ambaye alimfundisha kujua makosa na mema. Kama si Mungu aliyekufundisha ujue kukosewa na kutokosewa, haungejua. Ni Mungu aliyeweka hiyo kitu kutofautisha makosa na kutokukosewa. Bwana asifiwe. Jamani, mbona mnaitikia kinyonge hivi? Ama niache ujumbe hiyo? Niache na ujumbe? Tuache na ujumbe. Bwana asifiwe. Leo watu wamenyima Holy Spirit nafasi ya kutembea na wao. Wamenyima malaika wa Bwana nafasi kufanya makusudi ya Mungu kwenye maisha yao. Wamezuia Mungu kuwafikisha kwenye hatima, kwa sababu kama Daniel hangekuwa na consistency prayer akiwa magotini, malaika mwingine hangetumwa. Consistency prayer ilifanya malaika wa pili akafanya nini? Akatumwa. Mbona jamaa angali magotini? Kwa nini? Kuna kumbe angani kuna mtu amezuia majibu ya Daniel. Na akaambia reinforcement ikatumwa. Daniel akiwa magotini, malaika Mika akatumwa, akapigana, akachukua majibu ya Daniel, akapatia Gabrieli. Maana Gabriel ni office messenger. Yeye hajui mambo ya vita, yeye ni office messenger. Akapewa majibu ya Daniel akaleta. Kama Daniel angebeba ile kingdom, mambo aliyomtendea, vitu amemsingizia, mambo mengi amemtenda mengi, aliishi kuwasamehe. Ndio maana Mungu aliishi akiongea naye kila wakati. Sema amina. Natangaza leo reinforcement ya mbinguni tumano. Walete majibu yako leo. Wakati unaachilia watu, Mungu alete majibu ya maisha yako. Sema haleluya. Unaweza ingia kwa serikali, ofisi umewekwa na ufisadi, wakuchukie, wakuendee vibaya. Tumia magoti. Tumia nini? Magoti. Daniel alitumia magoti, akainua uchumi wa Babylon ukatoka asilimia labda 45 ukaenda mpaka 95. Maana alikuwa mtu mwaminifu, alikataa corruption ya kupenda. Na siku zote watu wapendi corruption, huwa ni maadui wenye kupenda corruption. Na siku zote watu wasiopenda corruption huwa ni marafiki wa Mungu. Mungu anajivunia maisha yao. Sema amina. Natangaza huwe ni wewe katika jina la Bwana. Mungu akutengeneze nafasi. Sasa vile ameshindwa, sasa weka hizo. Sasa hivi huyu sasa ni mwingine amekukosea. Sasa hata mnaangalia na hivi, ukimwona tu una divert. Ushaona watu wanasalimiana hivi. Rudi nyuma kidogo. Pastor Agnes, kuja mama. Just come. Bwana akubariki sana. Tumpigie makofi. Yaani kuna hii sala na leo nimekutuma ukafanya research. Wengine najua watawidraw sasa. Watawidraw. Wanasalimiwa. Kuna mtu akisalimiana, habari ya siku mingi. Umepotea. Umepotea wapi?
Niko tu.
I say, huu unapendeza namna gani? Unakula nini? Lakini kuna watu atakutana atafanya hivi. Njoo, angalia, angalia mimi. Angalia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hello. Hello. Yes, hello. Alafu anageuka na maangalia. Hello. Yeah, yes, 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 yes. Yes, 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 mpaka lini? Na hata simu haiongei. Alafu wengine nao wanasalimiana namna hii. Anakuja sasa, Bwana asifiwe. Na kuna watu wanasalimiana, Bwana asifiwe. Wewe shika mkono bwana, hujui salamu wewe. Shika mkono. Wewe nitakufuta. Kuja hapa Kim. Kuja.
Kuja my brother. Mheshimiwa. Pa, angalia. Ye. Watu wanafanya hivi. Ye. Sema amina. Yaani nakuonyesha moyo wake uko msafi. Wakikutana kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho vimeconnect. Naomba leo Baba weke kitu ambacho chicho chochote kibaya kikisema, unaposalimia watu unaambukiza baraka, unakuambukiza baraka. Sema haleluya. Keti my brother, keti my wife. Sasa huyu kwa nini Meru tuko na kitu tunaita furusuti na kaunda suti? Nauliza kwa nini tuko na, kwani ni makosa kusema kaunda suti na hawa watu ni haki yao, walichoka kunyanyaswa. Kufanya nini? Wamesamehe watu mpaka wamechoka. Yaani unasamehe mpaka wanafanya nini? Ndio maana Yesu akasema hata akija 7 mara 70 ufanye nini? Sema amina. Maana wewe umepanda mimea yako, sinatendeka hivyo. Kwani jamani, yani ama naongea si Meru, si kuna kaunda suti na furu suti, uwe inatokana na nini? Inatokana na nini? Si imetokana na makosa. Amefanya nini? Anakutana na, unataka kaunda suti ama furu suti? Anasema mimi niweke kaunda, sawa, chukua kaunda, nenda. Sasa ukipita na kaunda suti, si watakujua wewe ni mtu wa nini? Kuna makosa ulifanya nini? Bwana asifiwe. Na hii ilikuwa wakati wa Musa na wana wa Israeli, akasema hivi, ukimtoa mtu jicho utolewe nini? Ukikata mtu mguu ukatwe nini? Ukitoboa mtu ukikata mtu kidole ukatwe nini? Ukiiba ng'ombe ya mtu hivyo ng'ombe ya kufanya nini? Ichukuliwe. Sema amina. Lakini neema ikaja. Sema neema ikaja. Neema ikatengeneza mambo. Sema haleluya. Natangaza pokea neema katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Reverend, ona vile watu wanakufa na kicheko hapa. Kucheka kuna ng'arisa nini? Sasa weka chini. Anaweka chini Mogaka, ameweka chini huyo dereva wa matatu, ameweka chini kona. Wewe hivyo tutupe watu, pana tupa watu. Unawaachilia na msamaha. Achilia huyo. Achilia watu, achilia caretaker na kusumbuaga. Ukipitisha siku 3 simu ni kwako, anasema atafunga mlango. Achilia huyo your husband, umebeba mambo uko hapa. Unasema huyu sitamzalia, sizai, sizai. Sizai. Kama mai sizai, sizai. Na ulienda ukaongea na daktari, mkaongea na daktari, ukaweka coil ya 10 years na jamaa watu hajui. Ukaongea na daktari ukaweka coil ya 5 years. Ukaongea na daktari ukamwambia mimi sisikii ile tabia nimeona mpaka nguo najinunulia, simzali. Bwana asifiwe. Sema amina. Sasa leo samehe mtu, ambia samehe mtu. Sasa hivi kutengenezwa njia. Hii meza, beba hii meza iende. Yesu alifundisha na mifano. Alifundisha na mifano. Umebeba wifi yako aliolewa kama humpendi, kuna msichana ulitaka brother yako aoe, umebeba mpaka leo. Nataka kuambia kwamba watoto wako watachukiwa mahali wataolewa. Samehe wifi yako mapema, tengenezea watoto wako maisha mazuri mapema. Hiyo hamwezi piga makofi. Umebeba mama mkwe, umebeba baba mkwe, samehe mapema. Maana wakati wakaza mwana watakuja kwa boma yako, watakuchukia kama kitu ingine. Mungu ata make sure watoto wako wameoa wasichana wenye watakupenda, ambao watakuletea kisirani mpaka uanze kuachilia laana kwa watoto wako. Na ulikuwa unataka Mungu akubariki na watu. Maana gani? Mwenyewe ulibeba watu. Ulibeba nini? Ambia mtu samehe watu leo. Atembea, tembea, tembea. Chukua, angalia vile anachukua. Alafu patie high five. Yeah. Na wewe usiende bure, nikufanye kuwa tajiri maua katika jina la Bwana.
Nikufanye kuwa tajiri kwenye mji wa maua. Namba 7 ni namba ya ibada. Namba 7 ni namba kustarehe, namba kupumzika. Unaposamehe watu leo, kuna watu watapumzika leo katika jina la Bwana. 500 200 ni namba 7. Namba 7 inasimamia upatanisho. Kuna watu wanapatanishwa leo katika jina la Bwana. Sema haleluya. Bwana akamwambia Musa, kila mwaka wa 7 lazima ufanye ibada ya upatanisho, na watu wasije mikono mitupu kwa ibada ya upatanisho, wakuja na sacrifice, kwa sababu Mungu anatumia sacrifice kama bridge ya kuvukisha amani kuja kwa huyu, kuvukisha kwa huyu ende kwa yule. So mpe Bwana makofi kama unabarikiwa. Haya, kaketi. Kaketi, kila mtu akaketi. Sema amina. Sema msamaha. Asante Roho Mtakatifu. Tumpe Bwana makofi. Hebu turudie hiyo. Turudie hiyo Isaia 43. Isaia 43 ambayo tumeisoma.
Kitabu ni cha Isaia 43 mstari ni ule wa 25. Mimi, naam, mimi ndiye niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Mstari wa 26.
Soma 26.
Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Rudia tena kwa mara nyingine.
Mstari wa 26. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Sema amina.
Amina.
Leo natangaza upewe haki yako.
Amina.
Anasema ufanye nini? Unikumbushe na tuhojiane. Ina maana ya kwamba kwenye msamaha lazima kuwa na mazungumzo between mkosewa na mkosaji. Watu wangapi?
Wawili.
Mungu anasema nikumbushe tuhojiane. Kuna mazungumzo. Naomba leo uwe na kikao na Holy Spirit. Uwe na kikao na malaika wa Bwana.
Amina.
Amesema ukimkumbusha na mkizungumza utapewa haki yako.
Amen.
Leo natangaza ya kwamba kuna vitu mmeviombea muda mrefu. Bwana ameniambia kwenye lango la msamaha, ukiwaachilia watu hao, majibu yanatumana leo.
Yes.
Majibu yanaachiliwa leo katika jina la Bwana.
Amina.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini tunasamehe? Uliza mtu, kwa nini tunasamehe?
Kwa nini tunasamehe?
Tunasamehe ili tusamehewe. Tunasamehe ili tufanye nini?
Tusamehewe.
Mathayo 6:14.
Kitabu ni cha Mathayo mlango wa 6 mstari ni ule wa 14. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Naam. Rudia tena.
Mstari wa 14. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nyinyi.
Kuna msamaha mwingine unahitaji, lazima uwe na kitu. Kwa mfano, kama ulikosea baba yako, ulikosea mama, usiende mikono mitupu kwenye huo msamaha, na usiende peke yako. Ikiwa umeokoka, tumia baba yako wa kiroho. Tumia baba yako wa kiroho. Sadaka ina uwezo kugeuza laana kuwa baraka. Sadaka. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 8, mlango wa 20. Mwanzo 8, 8:20. Mwanzo 8:20. Sadaka inaweza kugeuza laana kuwa nini? Baraka. Mwanzo 8:20. Tuwekewe. Wewe mwenye Biblia usingoje screen please.
Kitabu cha Mwanzo 8 mstari wa 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Naam.
Ongeza volume kidogo kidogo.
Mstari wa 21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Asante. Umesikia vile Mungu alisema?
Naam.
Wakati Nuhu amejenga safina, mvua imenyesha, watu wamekufa, Nuhu amepona. Waliosikia injili ya Nuhu ni familia yake peke yake na wanyama. Cha ajabu wanadamu hawakusikia Nuhu, lakini nyani, mnyama mwizi, tumbili, mnyama mtukutu, tumbili. Ona India, nenda kasachi, nenda ona kasachi, tumbili wa India na tabia zao. Wanadunda kwa vichwa vyao, wanapiga watu kwa manyumba. Tumbili wanachapaga watu wale wa India. Lakini wanyama watukutu namna hiyo, wakati Nuhu alihubiri walisikia injili na wakatubu. Nilikula shamba ya mwenyewe hakuvuna, niliharibu mahindi akiwa machanga pale, niliharibu maembe. Wanakulaga mira kweli? Mira wanakulaga? Bwana asifiwe. Mira wanakulaga kweli? Anga tumbili hakuli mira, lakini mwanadamu anakula nini? Hebu niambie. Wakafanya nini? Wakatubu, wakaingia kwa safina. Walipoingia kwa safina, Nuhu akafunga safina, tumbili wakapona. Sasa imefika wakati Nuhu maji yameisha, ametoka ndani ya safina, akagundua hasira ya Mungu bado ingali. Nana maipoesha, akagundua ya kwamba ni kama Nuhu akijenga safina, Reverend, alielewa kwamba Mungu hukutania na watu kwa madhabahu. Unaona, cha kwanza alijenga nini? Madhabahu. Hakuanza na sadaka, madhabahu. Alijenga madhabahu, baada ya madhabahu ndiye akaenda kuchagua. Lakini leo mtu anatoa bora sadaka, bora nini? Sadaka. Niliambia watu juzi, kuna watu vidole viko na macho. Akiingia hivi anajua 500, anajua 1000, anajua 50. Akitoa hivi 50 imebaki, 500 inabaki na 1000 inabaki. Na hao ndio hata saa zingine ni rahisi sana kucomplain pesa ilichangu ilienda wapi? Ilitumiwa namna gani? Mbona hatujaelezwa? Na ukifuata pesa alitoa, hata mungeiweka hapa angeogopa kuja kuchukua. Niwekee mstari wa kwanza alafu na mstari wa tusome wa kwanza, tusome na wa saba. Yule mwenye kuandika. Umeoa bibi yako? Ako Tanzania? Kigoma. Una watoto wangapi? Okay. Naona Mungu akikuinua zaidi. Naona Mungu, kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako chenye utakuwa unalia machozi peke yako kwa kile Mungu anaenda kufanya. Na usisahau hii madhabahu. Mahali popote utakuwa, chochote kile Mungu atafanya, usisahau hii madhabahu. Saa nyingine unakuja tu, si kwamba umekuja kufundisha kwaya. Unamwambia Reverend, nakuja tu kusalimia leo. Miaka inakuja mbele, watu watashangaa maisha yako. Naona ukimiliki biashara nzuri na biashara kubwa. Tusome hilo andiko.
Kitabu ni cha Petero wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasiloliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao.
Naam. Kama ako mwenye hajaokoka, tabia za mke wake zimlete kanisani. Sio tufunge na kuomba, tabia. Nanielewa? Tabia kwanza, alafu namba 2 tutafunga na kuomba sasa. Maana tabia za mama ni nzuri, mwenendo wake ni mzuri, mama ni mama wa maombi, ushirika anaenda. Mama ukiangalia kwa grupu ya mama, jina lake ni safi, Anajitoa pasta. Ukiangalia mama ni mama mkarimu, lakini mwanaume hashikiki. Hapo sasa tunakuja na gia namba 2. Gia namba ya kufunga na kuomba. Lakini cha kwanza tumeambia kwamba tabia. Sasa ili awe hapo lazima awe na moyo wa msamaha. Maana kama hana moyo wa msamaha hawezi kujitahidi kuwa mzuri hata hivi. Yani wasichana mpaka message inatumiwa na anasema nitakuonyesha, anatafuta, analipiza kisasi. Analipiza nini? Kisasi. Inafika wakati mama zamani alikuwa anachemshia bwanake maji, hachemshi.
Zamani mama alikuwa anaosha bwanake mikono, hachemi, aoshi. Zamani mzee alikuwa anapewa glass. Siku hizi mzee analetewa maji na mkebe wa yogurt. Mkebe wa yogurt. Amwambia majina ya Kimeru nitajie watoto wa kiume. Mredhi. Chukua ile mkebe tulinunua kwa supermarket ile yogurt. Wekea babako maji mpelekee. Lakini kukija mgeni, kukija mhubiri kama mimi, kukija chair lady, glass heshima yenyewe. Bwana sie ma'am, ma'am karibu. Ma'am, I'm happy to see you ma'am. Anasikia amani kwa kuona nani ma'am karibu. Oh, ma'am utakunywa kasoda gani?
Fanta Orange.
Fanta. Okay ma'am. Huyo kwa duka, mtoto akiitwa akicheka, mtoto ameitwa amechelewa, alikuwa anacheza game, anavutwa kando. Nini, hujaona pastor amekuja, hujaona chelewa, na soda anachelewa, na ukalilie huko. Isikuone, peleka miguu yako. Babako ananisumbua, mimi mnanisumbua. Kichwa kama cha baba yako. Ulitaka afanane na nani? Angefanana na jirani, hiyo ndoa ingeisha. Uongo ama kweli? Unataka afanane na Oria? Sema amina. Kidogo mzee anaingia. Yaani mzee vile anasalimiwa na ameingia amepata wageni. Mzee anaingia anasema, karibu karibu, niko na wageni. Huyo ni mume wake. Yaani mama kama huyo nikaingia kwako hata kama umeniwekea chai nitaiwacha. Nitaiwa. Mume wako ni bora kuliko pastor wako. Pastor ametembea kwa nyumba yako. Mume wako ni bora kuliko mtoto wako wa kwanza. Kuliko mtoto umezaa jina la babako. Unapenda mtoto umezaa jina la babako, unachukia mwanaume aliyekuzalisha. Ulimeza maembe ukamzaa. Oh, ni kama sefu ya pesa. Kama sefu ya nini? Hainaga kelele. Imenyamaza. Ukisikia imetoa kelele ni pesa inatolewa ndani. Inafunguliwa. Lakini kuna mwanaume akilala hata jirani wanajua fulani amelala. Ta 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 ta. Na pia kuna wamama wakilala mpaka jirani anajua. Sasa mama ikifika hapo wahubiri nini nafanya? Anaamka pole pole. Terrorist wa trouser. Sema terrorist wa trouser. Wallet anaona kwa hiyo trouser haiko. Ukigeuka kwa kitanda hivi anajifanya amebanwa, yani anainamisha, amebanwa, anaenda kujisaidia. Kumbe ni wallet inaenda kusaidiwa. Anagundua hii trouser ndiye ameshinda nayo. Si ulisema huna pesa na uko na 20,000 ndani. Anatoa shilingi elfu ngapi? Unamuona na kitenge, unamuona na high heel, unamuona na high heel, kitenge, sweta, imetoka Turkey. Na anakuangushia karatasi hapo, ukuje ukote mlangoni usome from Turkey, from China. Huyo mwanaume atauliza pesa ilipotea. Utaona tu hivi. Babake nani, kuna shida gani? Usinipige makelele. Alafu hapa bumps zimepangwa, sema bumps. Ako hivi. Hizi ni bumps hizi. Angalia hizo bumps ziko ngapi hizo? Hebu zoom kabisa, hizo ni bumps hizo. Zimepangwa. Ukiziangalia hivi unaondoka. Ile hasira ya Kimeru inaweza amka hapa. Wacha niponye mguu mapema. Mama, wakati unaibia bwanako pesa, unaleta roho ya umaskini kwenye ndoa yenu. Na unapanda roho ya wizi kwa watoto wako.
Kwenye msimu ile mimba utabeba, umebeba jambazi. Akienda shule ni kuchoma mashule. Mwalimu ukimwongelesha hata wewe ni mwalimu. Yule mwalimu alienda. Nani mwalimu hapo? Mwalimu ukiongea, mtoto wa kike ana miaka 17, 15, ile jicho anakutolea na anakushikia kiuno. Yes madam. Yes madam. Tell me. Yes madam. Pastor Agnes, Bwana asifiwe. Sema amina. Unabarikiwa lakini. Unabarikiwa lakini. Wamama wengi wamefanya wanaume hakutaka kukunywa, anakunywa atoe nini? Stress. Alafu cha ajabu unachukia mama yake mwenye alizaa huyo mwanaume akakuoa. Unachukia yani kweli, aki kweli, tuambiane ukweli. Kama hangezaliwa ungemjua mwanaume? Ungemjua? Huyo mama hata kama ni mchawi, ni mbaya, mpende vile alivyo. Bible imesema vitu vingapi? Heshimu baba na mama, siku zako ziwe, na hapo ndipo utakapofanikiwa. Ukitaka mafanikio, kuna baraka haziko na apostoli, haziko na reverend, haziko na wazee wa kanisa, ziko na baba yako aliyekuzaa. Baba yako ni Mungu wangapi? Au alikuzaa ama hajakuzaa? Umeolewa kwa hiyo boma, umeoa kwa hiyo boma, ni wazazi wako. Baba mke wako ni baba yako, mama ya mke wako ni mama yako. Vile unaheshimu wakwe zako, ndivyo watoto wako wakiolewa utaheshimiwa. Huwezi panda maharage alafu uvune mira. Inawezekana? Atumepanda maharage uvune mira? Huwezi panda mahindi uvune mogoka. Inawezekana? Haiwezekani bwana. Huwezi panda waru uvune mchele. Inawezekana? Huwezi panda watermelon uvune maembe. Kimu, inawezekana? Haiwezekani. Heshimu mzazi. Na ili umheshimu mzazi lazima uwe na moyo wa msamaha. Tunasamehe ili tusamehewe. Sema amina. Nuhu akatoa nini? Sadaka. Nuhu akajenga madhabahu, Mungu akasikia harufu nzuri akasema sitaipiga dunia kwa laana. Sadaka inaweza geuza laana. Hebu angalia, mwanamke malaya alienda akamuosha Yesu kwa machozi, machozi yake miguu, akamfuta na nywele zake. Malaya akachukua mafuta ya thamani akampaka. Watakatifu wamekaa, intercessor wamekaa, prophetess na prophet wamekaa. Sema amina. Wamekaa, lakini mwanamke malaya. Asante watu wa Overflow, mbarikiwe sana Overflow. Mungu awabariki sana. Overflow, tuwapigie makofi Overflow. Mbarikiwe sana Overflow. Tukubali jamani Overflow kule kwa makofi. Yule mama mpaka watu wakasema huyu mtu angelikuwa ni nabii si angejua huyu mwanamke, si angemjua, mbona anakula na malaya? Lakini mwanamke kitendo alichokifanya, Yesu alimwambia umesamehewa dhambi yako. Alihubiriwa Injili. Sadaka yake ilimpa wokovu. Sadaka inampa kuokoka. Sadaka inamletea msamaha wa dhambi. Sema amina. Kwa hivyo sadaka inaweza leta upatanisho. Sema upatanisho. Sadaka inaweza leta nini? Upatanisho. Ndio maana mama alipatanishwa na wokovu. Hebu turudi pale kwa Mathayo sasa. Turudi kwa Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 14. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nyinyi. Mstari wa 15. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe nyinyi makosa yenu. Mstari wa 14.
Rudia tena.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nyinyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe nyinyi makosa yenu.
Sema amina.
Amina.
Kwa hivyo unasamehe ufanye nini? Usamehewe.
Usiposamehe hakuna kusamehe. Jambo la tatu, tunasamehe ili tupate amani. Mtu aliyekosewa throughout hanaga amani, Pastor Agnes. Hana amani. Unasamehe ili upate nini? Kwa sababu aliyekukosea yeye ako na amani, wewe unaumia. Lakini ukimsamehe unapata nini? Amani ya moyo. Amani ya moyoni haikuji kwa kuomba wakati umekosewa, inakuja kwa kusamehe. Ile maombi sasa yatakusaidia kwamba ile amani umeipata idumu, na ile maombi yatakufundisha huyo mtu utaishi naye namna gani kesho. Sema amina. Siku zote umaigundua kwamba kuna watu wanasumbuliwa na ulcers, kuna watu wanasumbuliwa na kichwa cha upande mmoja, anasumbuliwa na mawazo kwa sababu ya watu waliomkosea, anasumbuliwa na depression kwa sababu ya watu waliofanya nini? Amebeba watu. Lakini tukiwasamehe tunapata nini? Amani ya moyo. Bwana asifiwe. Unaweza ombe upate amani, lakini Mungu mwenye amani akikuangalia anaona kuna moyo wako umebeba, kuna keyboardist umebeba. Sema amina. Jambo la nne, tunasamehe ili tumtumikie Mungu katika uzuri wa utakatifu wake. Kwa sababu hauwezi peana watu kitu ambacho hauna, unapea watu kitu uko nacho. Wewe simama hapa unaimba, unahubiri, unafundisha Sunday school na umebeba shemeji yako kwa moyo. Hiyo huduma haijakamilika. Sawa unafanya, lakini haitakuletea baraka. Na ni mapenzi ya Mungu ya kwamba unapofanya huduma, kabla huduma ijanibariki, ikubariki wewe kwanza mwenyewe. Ukiniombea baraka, hayo maombi yaanze na wewe. Sema amina. Kwa hivyo huwezi mama, ni sawa na mtu useme ya kwamba jamani, tuko na shughuli fulani kanisani, tunahitaji watenda kazi. Alafu unatangaza watu wakuje kwenye mjengo, tunajenga kanisa, watu wakuje, tuna harusi. Alafu wewe ukosekane kwa harusi ama ukosekane kwa mjengo, hata pesa yenyewe. Kuna mtu anaweza kosekana ako kazini, atatumana kitu, atasema mimi nitanunua chai, mimi nitanunua sukari, mimi nitanunua maziwa, si amekuja bado? Mimi nitaleta kuni, si amekuja? Mimi nitaleta sabuni, nitaosha vyombo, si amekuja? Mimi nitafanya usafi, anatoa pesa, watu wanafanya nini? Na huo usafi hatutoi vijana nje, tunachukua vijana wetu hapa hapa ndio tunawapatia wapate nini? Sabuni. Vijana wetu hapa hapa ndio tunachukua. Mimi nitafanya hivi, nitatafuta gari, hata kama sina nitafanya mpango ikuja, nakodesha gari. Mimi nitaweka mafuta, si ameenda kwa mkutano. Niruhusu nitangaze ya kwamba chochote umetoa katika mkutano huu, natangaza Bwana kulipa kwa jina la Bwana. Waliotoa magari yao, uliotoa nguvu yako, natangaza baraka juu yako. Sema haleluya. Daktari, ubarikiwe sana kwa kujenga hoteli. Ubarikiwe sana. Na mimi ninaamuru ya kwamba iwe isiyo mwisho, uwe na branch nje ya Maua, uwe na hoteli nyingine mahali. Nje ya Maua uwe na hoteli, nje ya Maua uwe na hoteli nyingine. Si upige makofi hata kwa kujikaza basi. Mtu mwingine akinenea unabii ukipiga makofi, wewe wako pia unakuja. Sema amina. Sema amina. Juzi nilisema usipo appreciate mtu mwenye ako mbele yako kile amepewa, kuna siku utasimama mahali utakosa kibali. Ukifurahia baraka ya mwenzako, una attract baraka yako. Hebu mpe mtu high five, mwambie pokea baraka zako. Mpe tena, pokea baraka zako. Sema Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo ninatangaza kwa damu ya mwana kondoo, mimi ni mbarikiwa, mtu wa kutegemewa kwa taifa la Kenya na kwa mataifa mengine.
Kwa damu ya mwana, mimi ni mbarikiwa, mtu wa kutegemea kwa taifa la Kenya na kwa mataifa mengine.
Kupitia mimi wengi watabarikiwa, wengi watapona, wengi watakombolewa, wengi watafunguliwa katika jina la Bwana.
Kupitia mimi wengi watapona, wengi watapona, wengi watapona, wengi watafunguliwa katika jina la Bwana.
Mpe Bwana makofi mazuri sana.
Jambo lingine ama pointi nyingine, sometime tunasamehe kwa niaba ya wengine. Kusamehe kwa niaba ya wengine ni huku. Baba yako anaweza kosana na mtu kabisa. Adui wa baba yako ni adui wako, upende usipende. Ndio maana shetani ni adui wa Mungu, lazima atakuwa adui wa Bwana Yesu. Ndio unaona shetani na Yesu hawana ushirika, maana shetani anadharau Mungu. Ndio maana anaambia watu kunywa pombe, toa mimba, jinyonge, nenda kwa mganga, nenda kwa ucha, roga mtoto wa fulani asisome. Huyo ni mtu mzuri. Watapatana na Yesu mwenye alikufa kifo cha watu wengine wapate msamaha. Inawezekana kweli? Kwa hivyo sometime tunasamehe kwa niaba ya wengine. Sasa ile baba, ili wenye watoto muwe na amani mumsamehe, lazima baba yenu amsamehe. Na ili baba msamehe, lazima mgundue ya kwamba ile chuki ya baba na ile mzee, wakati baba yenu ataondoka, itawa-affect nyinyi zaidi, na itaenda mpaka kizazi chenu, labda italeta madhara zaidi. Kwa hiyo mnaweza lipa gharama ya kuomba, mnaweza lipa gharama kuongea na mtumishi wa Bwana. Yaani chochote utafanya, ni brother yako mlikosana, ni dada yako mlikosana, unapomsamehe watoto wako umewasaidia, umemsamehe kwa niaba ya watoto, ili watoto wasije wakashikwa na laana ya baba yao, ndugu ya baba. Sema amina. Baba yako alikuwa na bibi wawili watatu. Mama mwingine alikuwa ni mchawi, mama ambaye ni mrogi, mama mkorofi. Vile alitendea mama yenu mlikuwa mnaona. Yule mama yenu akimsamehe, automatically imefanya nini? Hebu sikiza. Kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa pili, mlango wa pili, mstari wa 11, mstari wa 10 hadi wa 11.
Kitabu ni cha Wakorinto wa pili, mlango wa pili, mstari wa 10 hadi 11.
Yes.
Lakini kama mkisamehe mtu neno lolote, nami nimesamehe.
Sikia, kama mkisamehe mtu kwa neno, nami nimefanya nini?
Lolote nimesamehe.
Huyu ni mtume Paulo anaongea. Wanakwaya, Bwana asifiwe. Mkisamehe mtu, keyboardist amemsamehe. Mkisamehe mtu, drumist amemsamehe, guitarist amemsamehe, mwalimu wa kwaya amemsamehe. Mwalimu wa kwaya akisamehe mtu na nyinyi mmemsamehe. Lakini mwalimu wa kwaya asipomsamehe, mtasikia uchungu, mbona alifanyia mwalimu hivi? Aki mbona madharau hivi? Asituletee. Kwanza mimi ningekuweko. Mimi ningekuwa. Bwana asifiwe. Ai jamani, kwani nimewakosea? Mbona mmenyamaza si? Nimekosea? Mbona mmenyamaza si? Bwana asifiwe.
Amina.
Hebu sikiza. Mzazi ukisamehe mwalimu shuleni, kitendo alitendea mtoto wako, umeleta msamaha kwa watoto wamsamehe. Tunafahamu ya kwamba shuleni kuna walimu hawajaokoka, kuna mwalimu mlevi, kuna mwalimu hajaoa, kuna mwalimu hajaolewa, kuna mwalimu single mother, kuna mwalimu ni mjane lakini ni mwalimu, nanielewa? Wako aina tofauti. Anaweza fanya kitu kwa mtoto wako ukawa kila saa ukiongea ni huyo mwalimu, unapanda chuki kwa wale watoto. Wakiona mtu anaitwa mwalimu, wanaona yule mwalimu ni kama yule. Bwana asifiwe. Ambia wasamehe. Ambia mtu samehe. Asha, security team, Asha, mkisamehe mtu, Asha, Bwana asifiwe. Asha, simsimame basi. Bwana si watumishi wa Bwana. Yawezekana unaweza beba kibeti cha mtu, ukabeba kibeti. Pastor Agnes, nisaidie. Nenda nikimalizia. Unabeba kibeti. Asha, njoo pastor. Mama anakuja kanisani, Asha unakuja na furaha. Hey, vile anakutoa, toa jicho alafu ondoke na kibeti yako. Hey, karibu. Unasimama, utamfuata. Unaenda unamuonyesha, njoo kuja pastor. Nisaidie kiti. Nifaka demonstration kimoja tu. Barikiwa mama. Unamwambia Unamuonyesha kiti, alafu wewe pita. Hiyo ibada utaimalizaje? Utaimaliza namna gani? Lakini ukaribishe mwingine. Bwana asifiwe. Karibu sana madam. Karibu sana. Karibu madam. Yes. Bwana. Hata utasmile. Yule mwingine utakuwa moodless, sema moodless. Utakaa hivi. Ni kama umekula ndimu na hujakula nini? Barikiwa mtumishi wa Mungu. Kaketi. Tumpe Bwana makofi. Wakati mwingine Asha, Reverend, wanapitia kazi ngumu. Unapokea mtu mwingine unamuonyesha kiti, unamwambia, unamuonyesha kiti. Okay, nimerudi kwa kiti, mfano mwingine anakuja. Nilete asante Roho Mtakatifu. Unamuonyesha sasa karibu kiti, anafanya hivi. Sungerauka mapema upanguse viti. Mwambie sungerauka mapema upanguse kiti. Yaani kuna watu wamejitolea, wamepangusa viti, wameosha kanisa. Wewe unaona ati kiti kingine hiyo sasa. Anaona hii sawa. Alafu hii ndio inawekelewa nini kibeti, na kuna watu wanakuja kibeti ya, si aliona ni chafu, anawekelea nini? Mpaka juzi niliona mwingine anatafuta bolgam anaweka wapi? PK anaweka kwa kiti ya church. Mwingine sasa ni wa ajabu kabisa, maana watu walikuwa ni wachache. Akarudisha kiti alafu akawekelea mguu juu. Maana watu ni nini? Huyo mtu alifanya usafi kanisani akiona hivyo. Si umemtoa kwenye huduma. Alafu tunasema Mungu leta watenda kazi. Saa ingine hata saa ingine mtu wa Mungu angalia ile mtu alifagia. Saa ingine uliza tu nani leo alifagia church? Mwambie tu kamata hii kanue maharage. Kamata hii kanue sabuni. Panda boda boda ukienda nyumbani. Saa ingine uliza ile Asha uliporauka ulikunywa chai mtu wa Mungu? Ndio. Hata kama alikunywa mwambie ulikunywa na mkate nenda kunywa na chapati. Ulikunywa chai, ulikula ndizi? Sikula ndizi. Sasa nenda tafuta matunda, ukipitia hapo chukua omena. Huyu mtu kesho atarauka kanisani mapema kufanya huduma. Huyu jamaa anasimama kwa kamera throughout. Sengine sema tu ufanye hivi mtu wa Mungu. Ebu uko nilikuwa nataka nikununue ka credit. Na si credit tunanunua, ni ile tu shukurani yani. Mwalimu wa Sunday school. Sasa ingine unakasirika, mama guswa, watoto wanasimama wana dance vizuri, memory verse wanatoa vizuri. Surprise hata na slippers peke yake. Hata slippers ya kuogea. Ama mboga ukishindwa beba hata sukuma. Hata tupa hata beba nyumbani. Bwana asifiwe ndugu. Sema amina. Hebu simama kwa miguu yako miwili. Simameni. Nimesema simameni. Bwana asifiwe. Hebu turudie mlango huo mstari wa Korinto.
Kitabu ni cha Wakorintho wa pili mlango wa pili mstari wa 10 na wa 11. Lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe. Kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimewasamehe kwa ajili yenu mbele za Kristo.
Unasikia vile Paulo anasema? Kwa wakati Reverend anasamehe mtu aliyemkosea, sisi washirika tumemsamehe na yeye. Kwa nini? Kama nampenda Reverend, ukimuumiza nitasikia uchungu. Ndio maana Petero alisema Bwana usiwe na shida. Hawa waacha wakuje. Jamaa alipofika kumshika Yesu, jamaa akatoa panga, akakata sikio. Petero akakata nini? Akaangusha chini. Sasa leo tunaweza kata watu masikio kwa nini? Kwa kutowasalimia.
Nakata mtu sikio kwa sababu ya kuto msaidia wakati ako na shida. Ni sawa na kijana ako kanisani, Reverend. Kwa grupu ya vijana hayuko. Chochote vijana wanafanya hayuko. Anangoja siku anaolewa na anakuja, dadi, nilikuwa nataka mwezi wa 8 harusi ya. Na anataka watu wachange. Nani akuchangie? Kama ukuchangia wenzako utajichangia mwenyewe. Uchangiwe na nani? Unataka wamama washone. Ulishona harusi za watoto wengine? Ha? Ehe, nimepasua yai. Ha? Sema amina.
Amina.
Kijana kwa vijana hajulikani, mikesha haendi, maombi haendi. Siku amepata msichana anataka harusi kama yeye, mfano nitumie ndugu yetu ile wa media anaitwa Simon, na yule mwingine Gikonyo. Na kwanza ile kara Gikonyo. Sasa nini ile kara Gikonyo ile? Kama ile kara na kuna base ile kara Gikonyo ile. Ile harusi ilikuwa nzuri. Hiyo nataka kama hiyo. Sasa nitamwenda kumuona baba Reverend, na mimi nataka watu washone. Na lazima kanisa tengeneze grupu yangu. Grupu ya nani? Nani huyo? Grupu ya nani? Hawa mama wanajuaga. Vijana wale wanajitoa, vijana wanapenda Mungu, vijana wenye heshima, vijana ambao hawachagui kazi kanisani, vijana ambao wanasimama na wenzao. Wakati wako kufika, Mungu ataamuru watu wanaosimama na wewe. Sema haleluya.
Hallelujah.
Lakini unataka ati hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Wapendwa, kile upandacho ndicho. Ikiwa kuna mtu alikukosea, huwezi ingia kwa grupu za wamama. Jua kile utavuna ni kibaya. Kuna siku utahitaji hawa mama. Kuna siku utahitaji hata watoto wao. Kuna siku utahitaji, kuna shughuli haitahitaji wa mama, inahitaji wa baba. Na kama kwa mama wewe siku nzuri, upende usipende kutakuwa hivyo. Yesu alisema mwenyewe. Alisemaje?
Pandacho.
Yesu alisemaje unajua? Unajua vile alisema? Alisema hivi, aviringishaye jiwe kwa sababu ya wenzake litafanya nini? Wakati una left kwa grupu za watu, wata left kwa grupu zako. Narudia tena, wakati unakaa kwa grupu kwa dormant, yani uko hapo hata kibonzo cha kufanya hivi hautumi. Siku ile utafungua grupu, nataka watu watoe maoni, hawatatoa.
Amen.
Bado mnanipenda? Mnataka nikuje maua? Kabisa, mnaahidi hiyo baba? Mnataka nikuje maua? This time tutapiga crusade, si revival.
Amen.
Ukiwa na gari kuna shughuli ya kanisa, peana, unafungua mlango wa magari mengine. Sema amina.
Amina.
Ukiwa na kitu kwa nyumba yako, usikubali kanisa wakakodesha. Peana. Hizo ni mbegu unapanda kwa watoto wako.
Amina.
Hebu tumpe Bwana makofi kama unabarikiwa.
Hallelujah.
Alafu kuna watu wa ajabu wanaingizaga watu magrupu cha nguvu nguvu. Mwambie usiwe terrorist kwa grupu za WhatsApp.
Usiwe terrorist kwa group za WhatsApp.
Rudia tena hilo vile nimesema, usiwe terrorist.
Usiwe terrorist kwa group za WhatsApp.
Rudia tena.
Usiwe terrorist kwa group za WhatsApp.
Wakati mwingine unaweza hadi mtu kwa grupu ukampiga na mawe bure, hujui kile anapitia upande ule mwingine. Wakati mwingine ni vizuri kama ni shughuli yako ya muhimu, hakikisha ya kwamba watu wako wale unaweka ndani umecommunicate na wao. Labda ambao jana mlikuwa naye unajua ako safi, wekelea. Lakini mtu umekaa miezi 2, miezi 3, mwaka mmoja mjaonana, ndio anakuona hata salamu ya Mungu siku ya mchango ndio anaweka group.
Mwalimu unasemaje? Cheledi. Mungu akubariki Cheledi. Hiyo ni sawa? Ni sawa? Si sawa? Tumpe Bwana makofi kwa ajili ya hilo. Ya mwisho kabisa. Sema ya mwisho kabisa.
Ya mwisho kabisa.
Asante Roho Mtakatifu. Tunasamehe ili kurudisha uhusiano wa zamani uliopotea. Tunasamehe kurudisha nini? B yake. Tunasamehe ili kurudisha kile tulichopoteza tulipotofautiana. Sema amina. Asante Roho Mtakatifu. C yake, tunasamehe ili kumpisha Mungu akulipie kisasi. Kuna mahali pengine inabidi Mungu alipe nini? Unaona Daudi alisamehe Sauli. Sauli alikuja kwa mikono Daudi amuue. Lakini Daudi akafanya nini? Nini li happen? Silaha Sauli alitumia kumuinda Daudi ndio silaha alitumia kujiua mwenyewe. Wakati unaposamehe mtu, kama hata kubali msamaha wako, licha kwamba alikukosea ama ulimkosea, asipokusamehe ule uchungu utatumika kumumaliza mahali fulani. Kuna siku atataka kutengeneza na watu fulani wa maana kwenye maisha yake, watakataa. Sauli akajidunga na mkuki mwenyewe. Hakuwa na mtu, alijidunga. Na huo mkuki ndio aliutupa siku moja amdunge Daudi. Kumbe Jonathan, Bible inasema Jonathan alipenda Daudi kama roho yake. Namba 2 ikasema alimpenda Daudi vile mwanamke anapenda mwanaume. Wanaume, Bwana asifiwe. Kumbe upendo wa wanawake kwa wanaume ni zaidi. Ndio maana mwanamke analinganishwa na kanisa. Sema amina. Ndio unaweza kuta mama mwanaume mmoja, baba mmoja na bibi wangapi? Bibi wangapi? Ile bibi wala hakubali, si wanaruhusu wanawake wangapi? Na wote wako na nini? Wako na hati ya ndoa. Wote wala hakubali, wako na hati ya ndoa wote. Kila mtu ako na hati ya ndoa. Kila mtu ni mke halali. Wote wangapi? Kanisani tunaweza fanya hiyo matope? Hatuwezi. Hatuwezi. Kama aliokoka na wake zake watano ni hao. Kama aliokoka na sita, si tulimkuta nao? Yeah. Siwezi kumwambia atifukuza. Nilikuweko wakiongea, wakiitana switi. Akiniuliza mistari alipangwa akakubali, nitamwambiaje? Hiyo naachia nani? Ibrahimu ndiye aliambiwa fukuza nani? Mjakazi. Yakobo aliambiwa afukuze Lea. Aliambiwa afukuze Raheli. Aliambiwa afukuze wale masuria. Yakobo aliambiwa. Daudi aliambiwa afukuze. Asante. Ina mikono juu. Mtumishi wa Bwana, karibu Pastor Agnes. Nataka tumwabudu Bwana kwa ufupi, umwambie Bwana, leo ninakubali msamaha. Leo Mungu nakubali msamaha. Anza kuongea na Bwana, anza kuomba. Naomba tu dadi niruhusu tu kwa ibada peke yake. Tuwekee beat ya keyboard kwa hiyo sawa? Yeah. Kuna kijana nilimuombea hapa kanisani, drumist mdogo. Si kama kijana yuko jamani. Niliombea kijana hapa. Niko na hiyo picha kijana wa drum. Leo nitataka kumjua, nataka kumbariki leo. Ah, ni wewe? Umemea ndevu bwana. Ai ai ai. Aise. Ni za kuwekelea ama ni za kumea kweli? Si za kuwekelea ama ni AI? Nitakubariki leo usiku. Unacheza drum?
Maombi niliomba kumbe anafanya kazi. Takubariki leo usiku. Meru na Kenya nzima. Alafu kile naomba ukitaka kuwa sasa anointed zaidi usivaa chain. Hiyo sasa ni usanii. Ni nini? Kuna usanii na kuna utumishi. Ukiona mhuduma anavaa chain yako kwa madhabahu, huo ni usanii. Ni nini? Ni usanii. Hizi tuachie wakina mama. Tuachie kina nani? Iko na gita unacheza drum. Sasa hiyo ni usanii. Lazima ukataa ukubali kuna usanii na kuna utumishi. Lakini tunatoka kwenye usanii tunaingia kwa mamangu alikuwa anauza chang'aa jamani. Si tumeuza chang'aa. Kwa hivyo naomba usivae hiyo, sawa? Lakini sitaki nikukomandi. Ukiona haikuhukumu hiyo kitu, kama unaona mbele za Mungu Biblia inakuruhusu kuvaa, sawa. Lakini kama unajua maandiko matakatifu hayakuruhusu, utaenda juu zaidi. Sema amina. Yeah. Ni sawa na mwanaume ametoboa masikio. Hata kama unacheza gitaa mpaka inaongea, inasema Yesu ni Bwana na umetoboa masikio. Hiyo ni drama tunafanya. Atumevaa vipuli huko kwa gitaa ama kwa drama. Hiyo ni sarakasi watumishi. Mwanaume atoboe, mtu aliyetoboa kwa masikio ni watu wawili zamani. Nitaiongelea usiku, ndio nitakwambia kutoboa masikio wanaume kulianzia wapi. Imeandikwa hapa. Lakini haikukua kama ni kitu kizuri. Nitakupea leo usiku. Njoo leo usikie kwa nini wanaume wanatoboa masikio. Nitakupea leo usiku. Karibu.